Katika mwezi wa Januari mwaka 2025, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ilikadiria kukusanya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 80.984. Makusanyo halisi ni shilingi bilioni 81.512, sawa na ufanisi wa asilimia 100.65. Ukusanyaji huu wa shilingi bilioni 81.512 ni wa kihistoria kwa sababu tokea kuanzishwa kwa taasisi hii, hii itakuwa ndiyo mara ya kwanza kukusanya kiasi hicho cha fedha, maanake ndio kiasi kikubwa kushinda viwango vyote ambavyo tulishawahi kukusanya huko nyuma. Lakini tumeingia katika tarakimu nyingine, kwa maana makusanyo yetu yalianzia 5, 6, mpaka tumefika 7, lakini sasa hivi tumeshaenda kwenye bilioni 80. Ni matarajio yetu kwamba mapato haya yataendelea kukua muda hadi muda, lakini kiwango hiki cha makusanyo ukilinganisha na makusanyo yaliyokusanya katika mwezi wa Januari mwaka 2024, hii tunazungumza Januari 2025, kiasi hiki tukikilinganisha na mwezi Januari mwaka 2024, ambao mwezi huu wa Januari 2024 tulikusanya bilioni 70.18. Kwa hiyo utaona kwamba kuna ongezeko la shilingi bilioni 11.332. Ongezeko hilo ni ukuaji wa makusanyo wa asilimia 16.15. Kwa hiyo mwaka jana katika mwezi kama huu tulikusanya bilioni 70.18 na mwaka huu tumekusanya bilioni 81.512 ambao kuna ukuaji wa asilimia 16.15. Ni dhahiri kabisa kwamba mafanikio haya yametokana pamoja na mambo mengine ni juhudi kubwa zinazofanywa na viongozi wetu akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wa kuweka mazingira bora yanayovutia uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanyika hapa Zanzibar. Pasina kuwekwa mazingira bora, maana yake uwekezaji nao ungekuwa hafifu, lakini mazingira bora yanakusanya vitu vingi, ni pamoja na kuimarisha amani, utulivu, mshikamano, pamoja na sera za kodi zenye kutabirika. Ikiwa sera za kodi hazitabiriki, leo ukasema 5, mwekezaji anaweka, kesho kutwa akaja akasema hapana, 7, kikaa siku 3. Kwa hiyo wawekezaji watakuwa hawana uhakika na sera za kodi, lakini kwa sababu ya sera zenye kutabirika, maana yake ndio uwekezaji mkubwa huu ambao unafanyika, na kwa kuwepo uwekezaji mkubwa, maana yake unachangia ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kwetu sisi ni kutoa shukurani za dhati kwao na wasaidizi wao, lakini kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Amekuwa akituunga mkono sana, na kutokana na uungaji huo mkono kumepelekea matokeo chanya katika ukusanyaji wa mapato ya serikali. Sisi hapa tuna mawakala ambao wanauza zile mashine za kielektroniki, na wale mawakala ndio ambao vile vile wanakuwa wanauza pamoja na zile risiti ambao ndio wameteuliwa. Changamoto ambayo na tumekuwa tukiwahimiza sana wafanyabiashara kwamba wawe wanakuja kununua zile risiti kwa hawa mawakala, Kwa sababu hizi risiti haziko kusema kwamba ndo watu fulani tu, yani watu wanaweza wakatengeza. Kwa hiyo quality inawezekana ikawa iko tofauti. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akaamua tu kwenda kununua risiti sehemu nyingine yoyote na akaweza kutia kwenye mashine yake. Akishakutia kwenye mashine yake, kwa sababu haina ubora huo, ndo pale siku moja siku mbili hizo risiti zimefutika. Kwa hiyo wito wetu kwa wafanya biashara kuhakikisha kwamba inawatumia hawa mawakala ili wawe na risiti ambazo wanapowauzia wananchi wanaweza zisiwe zinafutika. Lakini hata hivyo bado tutaendelea kufuatilia ili kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani pengine tunawajua au ni maduka yepi ambayo wana hizo risiti, ili tuweze kujua kwamba je, ni wananunua wapi. Kwa sababu tunayo, bahati nzuri nimepewa mfano wa risiti hii, ipo bado inaonekana, manake ina taarifa zake zinaonekana manake kabisa. Sasa ndio maana nikawa nasema kwamba ikiwezekana kama kuna hizo nyingine na kama tutakuwa tunajua duka itakuwa ni vizuri zaidi kwamba ni duka lipi, ili tuweze kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukatizama. Sasa ukitizama hata karatasi quality ya hii na hii, unaweza ukaja kuona ni karatasi mbili ziko tofauti. Sasa mimi nadhani ni vyema na napendekeza sana na shauri sana kwamba tuna namba sisi ZRA ya simu, ili vitendo vyovyote vinavyotokea, mtu wakati mwingine hataki kukupa risiti, basi ukitupigia ili tuweze kuona namna gani sisi tunakwenda kumuelimisha kwa mujibu wa kiwango cha elimu ambacho anastahiki kuelimishwa. Hivi karibuni kuna kiongozi wangu mmoja naye alikwenda madukani kwenda kununua hizo bidhaa, akawa anapata shida hiyo, lakini kwa sababu yeye ana uchungu, anaumwa, na kwa njia moja au nyingine inamhusu, ikawa mara kwa mara anasema bwana, hawa watu watanipandisha pressure, kwa sababu anakwenda anaambiwa risiti hapa, kuna hizo changamoto baadhi ya maduka. Lakini akatupigia simu. Alipotupigia simu nikazungumza na wenzangu, wakaenda na tukamuelimisha kwa mujibu wa kiwango ambacho yeye anastahiki kuelimishwa. Kwa hiyo naomba tutumie hiyo namba, lakini vinginevyo tuendelee kutoa wito. Wafanyakazi wa ZRA ni wachache sana ukilinganisha na wingi wa wafanyabiashara. Kwa hiyo kila mmoja wetu ikifika pahali ikiwa ataona hapana, mimi kwa kuto kuchukua risiti nitakuwa serikali yangu sijaitendea haki, basi itafika wakati wafanyabiashara wanaweza na wao wakaona namna gani watu wako serious katika hilo. Kwa wananchi kuhakikisha kuwa wanashirikiana na ZRA katika kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato yake stahiki, na njia mojawapo ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi, iwe mmoja mmoja, iwe kikundi cha watu, wanadai risiti za kielektroniki kila pale wanaponunua bidhaa au huduma. Lakini na wafanyabiashara vile vile kuhakikisha kwamba wanatoa risiti za kielektroniki kila wanapofanya mauzo ya bidhaa au huduma. Kwa kufanya hivyo, kila mmoja wetu atakuwa ameiwezesha serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kukusanya mapato kwa wingi, na hivyo kumwezesha naye kutekeleza majukumu ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, ni matumaini yangu kwamba tutaendeleza utaratibu wetu wa taarifa hizi kuwafikia wananchi ili nao waweze kupata nguvu ya kuweza kuona kwamba namna gani taasisi ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar inaendelea kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kuiwezesha serikali kutekeleza malengo yake. Kataa risiti ya mkono, dai risiti ya kielektroniki. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.